Kohath tuna tukio kubwa ambalo kwenye background hapo nyuma utaona hiyo ni audition, ambayo audition hii inakwenda kufanyika tarehe 24, 25 na 26 Januari mwezi huu, ambayo inazungumzia wiki inayokuja kuanzia siku ya Jumanne. Kwa hiyo target kubwa ni nini? Target kubwa ni kwamba tunahitaji vipaji, watu wenye vipaji. Uwe unajua kupiga mziki au uwe unajua kuimba, hiyo yote tunaichukua sisi, na tunatamani tupate variety za watu wengi ili tuchague cream ya Tanzania, ambapo tutatengeneza kundi moja kubwa ambayo ni kwaya kubwa itakayokuwa ikiimba gospel, ambayo kiukweli itakuwa inabeba icon ya Tanzania nzima. Ndiyo dhima na ndiyo fikra yetu ambayo tunatamani tuwe na kitu kama hicho. Kwa hiyo tutafanya audition na mipango yote ya audition imeshakamilika kama unapoona kuna vyombo vya kisasa kabisa ambavyo vipo kwa ajili ya kukagua na kujua ile cream. Na Kohath tulijipanga, na ndio maana tukaanza kwanza na eneo kabla ya kwaya. Tukaanza kwanza nini? Eneo liwe limekamilika kama ambavyo mmeliona, lipo full, kila kitu kiko nini? Kiko sawa. Watu wanapataje nafasi ya kuweza kujisajili na huu usaili ili waweze kuhudhuria hiyo audition? Tuna njia mbili. Cha kwanza tuna platform yetu ya Instagram inaitwa Kohath Music. Ukiingia pale
Kwenye platform nzima hii ya Kohath. Kwa sababu cha kwanza walichofanya, wamefanya kama vile Yesu alisema. Mnaosomaga Biblia mnajua maandiko yanasema Yesu anapoondoka alisema naenda kuandalia makao, alafu nitarudi kuwachukua ili nilipo na nyinyi muwepo. Ina maana cha kwanza ambacho Kohath walikifanya, wameandaa kwanza makao, ndio anakuja kuchukua waimbaji ili waje eneo ambalo tayari limeandaliwa. Can you imagine, hili eneo sio la kukodisha, hapa sio pa kupangisha, hapa ni eneo la Kohath ambao wameliandaa kwa ajili ya waimbaji. Shida kubwa ya waimbaji wetu Tanzania sio tu vocal, ni vifaa. Kuna vijana wengi wana vocal lakini vifaa, mtu anatumia PSR ya zamani, old model, hazitumiki ulimwenguni.
Kwa kweli.
Utasikikaje mwimbaji?
Haiwezekani.
Mic mpaka anapiga. Ukiona mtu anagusagusa hii mic, kuna shida ya vitu hapa. Hapa vitu vyote ni digital. Iko wapi ile iPad director? Hapa vitu vinaguswa kwenye iPad. Sijui hata imewekwa wapi, nilikuwa na sogeza hapa watu waone.
Ile pale.
Yaani unajua kuna watu huko mtaani wakionaga vitu wanavichukuliaga kawaida. Hapa kila kitu unachokiona mwanangu kinaguswa hapa kwenye iPad. Unaweza ukajiuliza nini? Hapa ni madigital. Gusa hapo director. Hivi ni vitu vya kizungu. Unaona unabonyeza namna hii, sio mnafanya audition mtu analimixa hapa hadi kule, unasukuma mafeda, sukuma haya vitu hivi hapa. Maana hivi. Unaona kitu? Ukigusa hapa vitu vinaitika huku nyuma. Angalia quality ya vinanda. Hii inaitwa Roland. Hii hapa nyinyi waandishi wa habari, nyinyi kwa level ya waandishi wa habari nyinyi hamna namna mnaweza kununua hii kinanda. Budget ya hiki kinanda. Angalia kuna gumotif huko kule. Sijui kama hiyo sijai hata kuiona, hiyo inaitwa Juno DS. Hiyo DS hiyo sijui ina maana gani, lakini ni kitu unajua kabisa ni kitu fulani hivi, sio cha kisport sport, kwa sababu tumezoea ma PSR kila mtu anayajua. Hapa kila kitu, angalia monitor. Hili ni eneo tu, yani hapa waimbaji wanakuja, mnapiga zoezi lenu humu ndani, vitu vinatema namna hii, mabezi yako kama yote namna hii. Wapi one of judge ni huyu hapa na wengine watakuweko. Unakuja unapiga vocal, alafu ukiwa unaweza utapewa nafasi, huwezi tunakuaga. Umeelewa? Na nataka nikwambie kwa msisitizo pia kwamba unapozungumza kwa habari ya mtu akiimba inaweza kumpa nafasi ya kufanikiwa ya kutoka kwenye maisha. Ndivyo Biblia inasema. Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani.
Sasa unaifanya biashara na baada ni swala la kiroho, kwa sababu hata nyinyi mmesema fomu mziuzi ni bure, kwa mnamhitaji mtu yoyote ambaye ana wito, mnamhitaji mtu yoyote ambaye mwenye kipaji, lakini na sio mtu.
Yes. Yes.
Hamuoni kama mnaifanya kuwa biashara zaidi, badala ya kumwimbia Mungu iwe ni swala la kiroho, swala la kujitoa, usiwe kitu cha kibiashara?
Sasa hapo okay. Number 1, kuonyesha sio kitu cha kibiashara ni hatuuzi form. Yaani ni mtu anatoka alikotoka na anafika hapa, vitu viko on set. Kwa hiyo hapo umeshaona kabisa sio biashara. Ingekuwa biashara, wewe umeona ma audition kibao, si tungeuza form. Kwa nini tungeuza form hapa tungeshindwa nini kuuza? Yaani kwa tukio kama hili. Kwa nini mtu ashindwe kununua form? Tuseme tu yani form inauzwa 5,000. Hapatoshi hapa. Mimi mwenyewe wakati najiunga kuigiza, form nilinunua kwenye kundi la Doki. La kwanza kabisa kwenda kwanza nilichukua 5,000, tena ilikuwa 5,000 ya sister, alikuwa nimetumwa kuuza nguo. Nikaichukua ile 5,000 ya sister na hamu ya kuigiza, nikanunua fomu 5,000. Mpigieni Doki hapa akataa. Sasa ukifanya hivyo unapata watu, na sisi tulikuwa wengi, tulienda pale siku zile panaitwa Free Center Ilala. Palijaa watu buku 5. Sembuse hii tungefanya buku 5 nani angekataa? Lakini kwa sababu hii sio biashara, hii ni huduma, ndio maana tumesema hakuna malipo yoyote. Njoo unakuja unafanyia, hebu angalia eneo lilivyo.
Nyinyi wenyewe mnaona, mmeogopa hadi kuingia na viatu. Carpet amazing inabonyea. Hamna biashara hapa, hamna kuchajiwa, hamna kulipishwa. Kwa hiyo hatufanyi biashara. Point yangu nayosema, Biblia inataja kwamba mtu akiwa na kipawa ni Mungu anaweka ndani ya mtu ili kimpe faida, kibadilishe maisha. Nyinyi mashahidi, hata tukibumbisha bumbisha maneno hapa, nataka nikwambie ukipewa kipawa iwe cha kuimba gospel au cha kufanya chochote kitu cha tofauti na wengine wanachoweza kufanya, hicho kitu kinakutambulisha, kikikutambulisha. Kuna watu wakisema asante kwa kuja wanabananisha na milioni. Asa wewe mwanangu hapo bado unakaa chumba cha 2000 bao. Tunahama unakaa ushuani. That is my point. Jambo kubwa nataka nikwambie uelewe mwanangu kwamba kwenye maisha ni lazima tuongee. Whether ni tunajibishana au hatujibishani, kuongea ni mnaongea. Kwa hiyo mimi sielewi kwa nini unasema tunajibishana. Mimi ukipita kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii, mimi naongeaga na watu wangu kwa sababu ukumbuke wale mimi kwangu ni washirika. Yaani wale mimi ni washirika, mimi mchungaji wao. Kwa hiyo mtu anaongea na washirika wake. Kwa hiyo ukiona mimi naongea na mtu pale, ni mtu anaongea na washirika wake. Ndio maana story zangu mimi nazoongea nayo nisikie kulingana na hicho kitu alisema, ndio nitaenda pale chini yake nimjibu. Kwa hiyo sio kwamba tunajibishana, ila uwaga tunaongea mimi na washirika wangu kwenye mitandao ya kijamii. Mimi na enjoy sana hiyo life.
Unaumia sana mtu akiulizia masuala ya DNA ya mtoto.
Na enjoy, kwa nini niumie? Na hata mimi usiona nimeandika pale juzi nikaambia pia tunaanzia story kwenye hiyo. Sana umia nini mwanangu kwa mfano? Alafu leo tuongelee habari ya kodi. Tuongelee habari ya kodi. Jamani, limebaki swali moja kabla hatujafunga AC.
Kujibu swali la Vido ambalo alisema kwa ile swali alisema kuna waimbaji wengine ambao wako sehemu nyingine tayari.
Video alisemaje? Video umeuliza maswali mengi.
Umeona, mfano labda wanakwaya wako. Vipi kuhusiana itakuwa kama masuala ya lebo, labda mtu akija hapa anakuwa hapa tu.
Yani hivi. Hii nimeshaelewa, usitumie calories nyingi. Nasemaje? Yaani watu waelewe Coath Music sio kanisa. Umeelewa? Sio kanisa. Hii ni timu inayosukwa au ni kwaya kubwa inayotengenezwa kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu mzima. Inazo taratibu. Sisi hapa kwenu na nyinyi waandishi wa habari hatushei taratibu za Coath Music. Taratibu za Coath zitatajwa kwa wale ambao wameshinda, tuwaambie utaratibu wetu 1 2 3 4, uangalieni. Mnafikiri mnaweza kuendana na utaratibu huu? Lakini kwenye audition tunawakaribisha, wakija ndio wataona utaratibu. Lakini hatuna maana kwamba tuna shida mtu akitoka sijui kwenye kanisa fulani, sijui akitoka. Si hatuna shida na mtu, hatuna shida na dhehebu lake. Tunataka watu waje waonyeshe kipaji, wakishinda tutawapa utaratibu wa Coath Music, unafanyaje kazi, tuna rekodi lini, target yetu ya kufanya matamasha, mifungo, unajua kuna mifungo, lakini kuna training tour, unaelewa, mnaenda huko Birmingham, umeelewa? Mnaenda Antananarivo kupasha mazoezi na vitu vya namna hiyo. Mtu ana uwezo huo. Na moja ya vigezo ambavyo ni lazima hivi hata director hajaniambia, lakini mimi nataka nikwambie tu kama siri. Kigezo cha kwanza ni lazima uwe afya yako inaruhusu kupanda ndege, kwa sababu kuna ruti nyingi za mwewe. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na kupanda ndege, yani utapunjika. Asanteni sana.